Tunashauriwa kusoma vitabu ili kujifunza kutoka kwa wengine, kwani huongeza maarifa, kutupatia elimu, kutupatia challenge mbalimbali kupitia mawazo yao waandishi pamoja na watu wengine. Lakini pia Muhammad Dewji wakati akizungumza na kituo cha habari cha BBC aliwahi kueleza bayana kusoma vitabu kuna mjenga mtu katika mambo mbalimbali, hasa kipindi hiki kila kitu kinapatikana mtandaoni, kwa ni rahisi kwako wewe kuweza kupata elimu kupitia vitabu, lakini kupitia mitandao ya kijamii. Sasa waandishi wengi wamekuwa wakiandika vitabu kwa hali ya ustadi kwa kutumia maneno mengi yenye kuvutia wasomaji ili waendelee kusoma vitabu vyao. Lakini hiyo imekuwa tofauti kwa kitabu kiitwacho Everything Men Know About Women, kwani kitabu hicho kina zaidi ya kurasa 100, lakini zote zipo wazi kwani hazijaandikwa kitu chochote. Kitabu hicho kwa mara ya kwanza kiliandikwa mwaka 1988 na mwandishi Dr. Alan Francis, na hadi kufikia mwaka 2013 vitabu takribani 1.5 milioni vilikuwa vimenunuliwa. Na inaelezwa sababu kubwa ni ya kuachwa wazi kwa vitabu hivyo ni kulikuwa na kusudi kubwa kabisa, ikiwa na maana ya kuwa hakuna kitu ambacho wanaume wanajua kuhusu wanawake. Da, hii kweli inashangaza. Sasa ningependa kujua kwa upande wako kuna chochote unaelewa kuhusu wanawake? Tueleze hapo chini kwenye comment, bila kusahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook na Instagram. Tunapatikana at VOT_media. Usisahau kusubscribe channel yetu ya VOT Media pale mjini YouTube. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.